Kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Ikiwa ni baada ya msanii au mtangazaji wa pale Usafini WCB Wasafi Media Baba Levo kupigwa au kutuhumu kupigwa na msanii CEO wa Konde Gangs Harmonize. Baba Levo ameonyesha kuumia sana hicho kitendo. Mwisho wa siku leo ameshare video akiingia pale hospitali ya Moi, yani Muhimbili, katika kitengo cha mifupa. Umeona bana, akienda kuangaliwa au kufanyiwa check up ya ni jinsi gani alivyoumia au ni namna gani ambavyo ngumi za Harmonize ziliweza kumgusa au kumuingia. Umeona bana, sababu Baba Levo anadai yeye alikabwa kinoma noma, ambapo alinyosha mikono juu na kuweza kufanya chochote. Umeona bana, Makonde akiwa anafanya the way anavyoweza kwa mzee Baba Levo. Umeona bana, so hizi ni video ambazo Baba Levo ameonyesha akiwa anaingia hapo hospitali kwa ajili ya kwenda kufanya check up, na baadaye alionyesha video akiwa ndani akifanyiwa check up ya shingo, ambapo inasemekana alipigwa kabari la kufa mtu, ambapo Makonde alimtia kwenye kabari nzito sana, ambapo Baba Levo anahisi kama ameumia ndani kwa ndani, yani mishipa kama haiko sawa, yani kwamba mgongo na mishipa au misuli ya shingo inamuuma. Umeona bana. Na kitu kingine pia tumeona kuna hii hapa video nyingine ameweza kuwekewa design kama zile miogo huwa wanawekewa watu kama wakiwa wameumia, labda kama wamevunjika kitu fulani, labda mguu au wamevunjika mifupa, mfupa wa mkono au vipi, wanawekewa hogo kama hivyo. So Baba Levo yeye ndo tunaona kawekewa hogo la special hospitali hapo Moi, yani Muhimbili. Umeona bana. Lakini vile vile akuishia Baba Levo, tunaona kuna hii hapo mashine nyingine ambayo kitaalam zaidi na muangalia inaangalia mifupa, labda kama kuna mfupa umepinda au kama kuna mfupa umevunjika. Umeona wadau wengi sana wametoa comment yao, wametoa maoni yao kwenye juu ya hii hapa issue au juu ya video ambazo ameziposti Baba Levo. Umeona bana, kidai kuumizwa sana na Harmonize. Wengi wao wadau wamesema kwamba Baba Levo anatafuta kulipwa, umeona bana, kwa kile kitu ambacho amekifanya, sababu wengi wameonekana kusema kwamba Tanzania watu wengi wanatumia opportunity ya kutatizo, yani tatizo likikupata kwako inakuwa kama opportunity ili upate pesa. Yani mtu akikusukuma kidogo unaweza kusema nilikuwa na milioni 5 au nilikuwa na milioni 10 imepotea, au nimeumizwa sana, au nimetumia gharama nyingi kama hivyo kwenye matibabu hospitali. Mwisho wa siku unakuja unapigiwa mahesabu yako na unalipa. So wengi wao wadau wengi sana, wengi wametoa mitazamo yao kwenye comment, kwenye section comment kwenye hizo post ambazo Baba Levo ameziposti kwa kudai kwamba Baba Levo anataka au anatafuta kulipwa na Harmonize. Umeona bana, wewe una mtizamo gani juu ya hizi hapa video, lakini pia swala zima la Harmonize kumtingisha au kumzingua Baba Levo kindaki ndaki mpaka kwenda hospitali kama hivyo? Shusha comment yako kwenye ukurasa wa comment hapo kwenye comment section. Mimi naitwa Mr. Hubdata na hii ni Mega TV Online. Umeona bana, nikukumbushe kwa wale ambao hujasubscribe, muda ndio huu hapa uweze kusubscribe ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zote ambazo tunakuwa tunaziweka, habari zote ambazo zinakuwa zina trend unakuwa unazipata hapa hapa Mega TV Online. Mimi ni Mr. Hubdata au msanuaji wako wa Mega TV Online. Utakia siku njema na asante sana. Subscribe na gusa alama ya kengele afu kisha tano ni mtu wangu. Ciao.